Kwa tumeenda shambani kwa ajili ya kuvuna alizeti. Sasa tulivyokuwa tupo kule, baada ya kuwa tumemaliza kuvuna, tunaelekea tukasema tuelekee na sehemu nyingine pembeni, maana tulikuwa tujavuna. Tukaenda kwenda, mimi nikaona kitu ambacho kidogo kilinishangaza, nikawa nimeshtuka. Nilivyoshtuka nikawaambia dada, hichi kitu mbona kama vile kimekaa kama bomu. Wakaanza kubisi bishi mizaa mingi sana. Nikasema lakini inaweza ikawa labda sio lenyewe, ila mimi nikawa na mashaka sana kumwambia shemeji, naye shemeji akasema litakuwa ni labda ni bomu. Ila mimi nikaanza kuona shtuka shtuka, nikasema labda naomba Nuru nisaidie kitu kimoja, nipige picha. Nikishapiga picha nitawapelekea watu wakaangalie. Ndo nikawa nimepiga picha. Nilipopiga picha nikaanza na baba, nikampelekea baba, akawa na mizami, yani kama hakuamini kilichokuwa kama ni chenyewe. Basi mimi nikampa mama, naye mama akaanza kusema labda kitakuwa chenyewe. Mimi nikamwomba dada simu, nikamwambia naomba unisaidie simu kidogo. Nikawa nimetoka kidogo, nikamfuata, kuna mwanajeshi anaitwa Mwinyi, yupo kwenye kambi ya K9 hapo. Nikawa nimemwambia, alikuwa anatazama mpira, nikawa nimemwambia, akasema itakuwa bomu. Akanipeleka huko jeshini huko kambini, akaniambia twende. Tukaenda, hivyoenda akaonesha wenzake, basi ikathibitika, akasema itakuwa ni bomu, japokuwa hatujaliona bado, lakini kwa kujiridhisha hapa kwenye picha itakuwa ni bomu. Basi kwa mimi ndo nimeambiwa wewe kama wewe usiende wapi, usiende huko, na kama kuna watu ambao unajua mnafahamiana waambie wasiende. Basi Mwinyi akapewa majukumu ya kuja kumwambia baba, huyo ni mwanajeshi, akaja kumwambia baba.
Sisi tuenda shambani tukakuta, tulikuwa tunaenda kuchimba muhogo, tukaona kitu hiki, tukaanza kukihisia hivi, hiki si labda ni bomu. Huyo kijana wangu huyu amepitia mambo ya scout, akasema hii inawezekana ni bomu. Anaongea na wenzake, akasema wenzake wanasema unajuaje? Akasema hamna, sisi wakati tunajifunza tuliambiwa bomu linakuwaga na pini na nyanya hivi, yawezekana hili ni bomu. Basi mtoto yule alivyokuja kanielezea pale, nikamwambia baba yake, babake akasema yani huyu mtoto huyu alienda shambani akaokota jiwe akasema ni dhahabu, kwa hiyo yawezekana sio bomu. Nikamwambia lakini yawezekana ni bomu kwa sababu mbona na mimi nimekiona, sijawahi kuona bomu, lakini na mimi ni kama vile nakiona kama vile ni kimviringo kama kiduara, na wanasemaga bomu huwa linakuwa na mviringo. Yawezekana baba Jema ni bomu na ni bomu. Akasema labda. Sasa Eriki yuko wapi? Tukamwambia Eriki tumeona ametoka na simu ya Nuru, hatujui alikoenda. Basi baadaye huyo kijana ndio akarudi akasema mimi nimeshapita jeshini, nimeshawaonyesha na wamesema hili ni bomu. Ndio na sisi tukaamini kumbe ni bomu, tukaamini ni bomu. Na wale maaskari wale walikuja wakamkuta mume wangu wakamwambia hili ni bomu. Kwa hiyo muambie watu wasinanili, muambie watu wasikae karibu, wakae mbali na mazingira hayo.
Tulikuwa tumeenda shambani kwa lengo la kuvuna alizeti. Tulivyokuwa tukivuna, tukiendelea kuvuna, tukafika sehemu tukaenda tukachimba muhogo. Tulivyomaliza kuna sehemu nyingine ikawa imebaki bado hatujaenda kuivuna. Tulivyoenda ndo mara mdogo wangu akaona mara moja kitu akashangaa akafikiria hii ni nini. Baadaye ndo na wifi yangu alivyoona akasema hili ni bomu, mbona kama linafanana na bomu. Mimi nikawa nasema mnajuaje kama ni bomu? Ndo mdogo wangu akawa anasema mbona kama vile kuna pini hapa, mimi niliona kwenye mchoro tukiwa tunajifunza scout kwamba linakaa hivi.
Yaani kilichotokea hapa mmekiona, hili ni bomu. Sawa eh? Na bahati nzuri kumeshalimwa hapa, lakini Mungu jalia hakuna madhara ambayo yamejitokeza. Lakini hili linaua. Sasa tukiona kitu kama hiki tujaribu kutoa taarifa kwa wakati. Na pili, umeona tulivyozuia eneo hivi? Ile eneo tumelizuia ili mtu asikatishe hapa. Lakini bado tuna watoto. Kwa hiyo mnapoona kitu kama hiki, kwanza ni kuzuia ile eneo asipite mtu. Sawa mwenyekiti?
Ukishazuia unatoa taarifa. Sisi tukija tunachukua hatua kama zilizochukua za awali, lakini mwisho wa siku tumeleta wenzetu ambao ni wataalamu. Wataalamu wamekuja wamefanya kama walivyofanya hapa, wameliharibu. Lakini kishindo mmekisikia. Ina maana kwa binadamu ambaye angekuwepo hapo asingebaki. Sawa sawa, eh? Cha pili, angalieni hilo shimo ambalo limetokea hapo baada ya hicho kishindo, baada ya mlipuko. Sawa sawa. Kwa hiyo tuwe makini sana na vitu ambavyo tunaviona lakini hatuna uhakika ni kitu gani. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, nampongeza huyu bwana ambaye aliona akachukua hatua za nini za tahadhari haraka na akatoa taarifa, na sisi tumefika kwa wakati na wenzetu wamefika kwa wakati, lakini mwisho wa siku tumeita wataalamu, wamekuja wamefanya kama walivyofanya hapa.